Call me Anaya, last born kwenye familia ya watoto wanne, wanawake tukiwa wawili na wanaume wakiwa wawili. Nyumbani kwetu bwana, pesa ipo. Yaani maisha ni ya kishua sana na ilikuwa ni salama kabisa. Makuzi yangu nimekuwa nikiwa ni binti fulani hivi, mtulivu sana, binti ambaye siwezi mambo mengi sana. Na ni hali iliyonipelekea mimi kukosa hata marafiki wengi. Sio kwamba sikuwa na marafiki kabisa, hapana. Yaani nilikuwa nao, lakini sio wale wa kusema ni wakufa na kuzikana. Marafiki nilikuwa nao nilikutana nao tu shuleni na hata chuoni kipindi ambacho mimi nilikuwa nikisoma chuoni. Nyumbani kwetu tumelelewa kwenye maadili mema sana, lakini pia nyumbani kwetu kuna taratibu zake ambazo kila mtu lazima afuate. Kati ya taratibu hizi ambazo baba yangu aliweka, mojawapo ni hii hapa, ya kuto kutoka nyumbani mpaka uolewe au uoe. Yaani kuto kupanga. Kuna muda nacheka sana. Naona sasa kama hatutakuja kutoka nyumbani, basi mpaka sasa hivi watoto tuko wanne, wote tuko hapa nyumbani. Na imagine mpaka dada yangu na kaka zangu ambao ni wakubwa kwangu bado wako nyumbani. Anyway, najua mnataka kujua mambo mengi sana, lakini sitaki kuzungumza sana. Wacha niwape kisa changu mimi na huyu kaka Kauzu. Okay. Sasa jamani, simulizi yetu inaitwa Kaka Kauzu. Okay, simulizi yetu inaitwa Kaka Kauzu. Simulizi yetu imeandikwa na mwandishi Patricia Damas. Mwandishi huyu amekuja na kisa kizuri sana cha kutufurahisha na kutuburudisha. Enjoy. Ikiwa ni siku yangu ya kwanza kazini, kama kawaida, anayamimi binti wa kupenda kupendeza, nilipigilia mavazi yangu vizuri kabisa. Kawigi kangu fulani hivi, pochi moja kali sana, ambapo nakumbuka hiyo pochi nilipatiwa kama zawadi ya kumbukumbu ya siku yangu ya kuzaliwa na kakaangu. Nilifika ofisini na kama kawaida mimi nilikuwa introvert jamani. Yaani muda wote nataka kuwa mwenyewe tu, siwezi kujichanganya na watu kabisa. Nilifika kazini na kwa aibu sana nikamsogelea mdada wa mapokezi na kumsalimia. Habari za asubuhi dada. Dada huyo ambaye alionekana kuwa na dharau ya hali ya juu aliniangalia na kuninyali na kuniuliza, unataka nikusaidie nini? Nilimwangalia na kuzungumza kimoyomoyo. Sasa unaniangalia nini? Na upo kwenye position ya kupokea wageni binti. Hebu ona na kope zake kama fagio la shughuli ya kufagia uwanja. Lo. Kwa hiyo haujui umefuata nini hapa, si ndio? Mdada huyo mapokezi aliniuliza huku akiniangalia kwa dharau ya hali ya juu. Naitwa Anaya, ni mfanyakazi mpya hapa. Nimezungumza na bosi, amesema nikifika nizungumze na wewe ili unionyeshe ofisi yangu. Sina taarifa zako binti, alijibu mdada huyo kisha akaendelea kazi zake. Una uhakika? Nilimuuliza ili kupata uhakika wa maneno ambayo alikuwa anazungumza. Sina taarifa zako binti. Sawa, mbona msichana uelewi? Sikiliza, saa hizi ni asubuhi na sitaki uniharibie siku yangu kabisa. Sina taarifa yako yoyote kuhusu wewe humu ndani. Unaweza kwenda nje. Jamani, mbona nimeongea naye nikiwa hapa nje na inakuwaje unasema hauna taarifa zangu? Kabla sekretari huyo hajajibu kitu, muda huo huo sauti ya bosi ikasikika ikiniita jina langu. Oh, Anaya, karibu sana. Niligeuka nikiwa na tabasamu pana sana sana, nikiwa na lengo la kumwambia mambo ambayo sekretari wake amenifanyia, maana wananiona mimi kama matako yao. Lakini kabla sijafanya kitu chochote kile, sekretari akazungumza akiwa na tabasamu pana usoni mwake. Anaya, karibu sana. Wacha nikuonyeshe sehemu ambapo ofisi yako ipo. Kwanza nilimgeukia na kumwangalia. Ah, niwaambie kitu mwenzangu. Mimi ni mtu mmoja mtulivu sana, lakini mtu ambaye najua sana kujitetea. Yaani sijawahi kuwa mnyonge kabisa. Muda huo huo nikadakia. Vipi, umenikumbuka? Umenikumbuka baada ya bosi kufika au? Mdada wa watu akajikuta anashtuka sana, maana bosi akaniangalia na kuniuliza, kwani kuna nini Anaya? Chizi mimi sasa. Yaani nikimwangalia sekretari wa watu ambaye kwa muda huo alikuwa akitiririkwa na jasho la uoga. Huyu kabla sijamaliza sentensi yangu, ghafla akatokea msichana mrembo sana, na moja kwa moja akaenda kumkumbatia boss na kwa sauti ya kudeka na nyororo kabisa akazungumza. Oh daddy jamani, I miss you. I miss you too daughter. Umekuja saa ngapi? Kabla msichana huyo hajajibu swali alilokuwa ameulizwa na baba yake, akanigeukia mimi na kuniambia, You're so beautiful girl. We unacheza na kusifiwa wewe. Nilijikuta nikitabasamu na kwa aibu sana kuangalia chini.
Mimi ni mfanyakazi mpya hapa. Kabla sijamaliza kutaja jina langu, bosi akadakia. Flora, twende ofisini tukaongee, lakini huyu ni mfanyakazi wetu mpya, anaitwa Anaya. Nashukuru sana kufahamu Anaya. Alizungumza msichana huyo ambaye nilimjua kwa jina la Flora, lakini pia nilijua kuwa ni mtoto wa bosi. Walai kuna watu wanaishi sijui hawaringi pia. Imagine, Flora ana kila sababu ya kuvimba, lakini amenipokea kwa raha mustarehe. Alafu kuna huyu mdada sasa, mjinga mmoja tu wa kupokea wageni, anaanza kunivimbia pasi na kujua kwa mimi ni nani kiundani ndani. Naomba unionyeshe ofisi yangu ilipo, nilimwambia mdada wa mapokezi. Mdada huyo akaniangalia kwa dharau sana, lakini mwisho hakuwa na chaguo zaidi ya kunipeleka ofisini kwangu. Majira ya saa 4 asubuhi ulikuwa ni muda wa kwenda kupata kifungua kinywa, lakini sasa ni hivi. Nilikuwa mgeni, nilijikuta nikikaa tu ofisini, sikuwa hata najua naanzia wapi ama namalizia wapi. Nikiwa zangu busy na ofisi, naendelea kupitia baadhi ya taarifa ambazo zilikuwa za muhimu sana kwa upande wangu. Ghafla Flora akaja. Huyu bwana ni mtoto wa bosi, na wakumbusha tena tena kwa mara nyingine, huyu ni mtoto wa bosi jamani. Binti, mbona utoke nje? Utake kula? Hebu twende ukapate kifungua kinywa. Alizungumza Flora akiwa amenichangamkia sana mpaka mwenyewe nikaanza kujisikia raha. Nilikuwa hata sijui naanzia wapi au namalizia wapi. Usijali, mimi ndio mwenyeji wako sasa. Sawa, anyenyuka twende. Kwa haraka nikaweka kila kitu changu sawa, kisha huyo mimi na Flora tukatoka nje kwa ajili ya kwenda kupata chochote kitu. Yaani, unajua sichoki kuangalia Anaya. Alizungumza Flora muda huo na mimi tayari tulikuwa tushapata kifungua kinywa. Nilimwangalia kwa muda na kumuuliza, kwa nini huchoki kunitazama? Wewe ni mrembo sana. Sawa, nimekutana na watu wazuri mara nyingi. Nimekutana na watu wanavutia kuliko kawaida, lakini kuna namna unavutia walai. Asante sana, ila hata wewe ni mzuri sana. Flora ni msichana fulani hivi jamani. Yaani yuko poa sana, ambaye alinichukua muda mfupi sana mimi kumuelewa na kumzoea na pia kuhitaji kuwa rafiki yake. Tukiwa tunaendelea kupata kifungua kinywa na kupiga story 1 2 3, ghafla simu ya Flora ikaita na haraka kapokea na kuzungumza. Alipomaliza akaniambia, partner wako amefika. Kwanza nilishtuka na kumuuliza, partner? Ndiyo, partner wako, mtu ambaye uko naye kitengo kimoja, lakini pia mtakuwa mkishare ile ofisi, kwani baba hakukwambia? Ameniambia, lakini hakuwa ameleta ufafanuzi. Okay, sawa, usijali. Si unajua kampuni ni kubwa sana hii, na kwa upande wa pesa hawezi kuwa mtu mmoja, hivyo utakuwa wewe na kakaangu. Kwanza nilishtuka na kwa sauti ya mshtuko wa hali ya juu nikamuuliza, kaka yako? Ndiyo, kakaangu. Yaani partner wangu ni wa kiume? Yaani mwanaume? Nilimuuliza kwa mara ya pili tena na kwa msisitizo wa hali ya juu. Ndiyo, mbona kama umeshtuka sana? Kuna shida ya kufanya kazi na mwanaume? No, hapana, hapana Flora. Nilijibu huku nikijichekesha tu maana sijui niwaambie nini, lakini mwanaume ambaye mimi naweza kukaa naye ni kaka zangu tu na baba yangu. Yaani mimi sijawahi hata kuwa na mahusiano. Yaani nipo nipo tu kama sipo. Haya my dear, turudi ndani. Alizungumza Flora, kisha kwa pamoja tukanyanyuka na kwenda ndani. Muda huo huo mapigo yangu ya moyo yalikuwa yakienda kasi sana. Nilikuwa nawaza nitawezaje kufanya kazi na huyu mkaka. Hatimaye tulifika ofisini kwangu, nyie macho yangu alinitoka baada ya kumwona huyu mkaka. Wewe? Alishtuka mkaka huyo baada ya kuniona mimi. Mkaka wa watu alijikuta akinyanyuka kabisa kwenye kiti na kubaki kuniangalia. Maizangu, iko hivi. Mimi na huyu mkaka sio mara ya kwanza kukutana. Mara ya kwanza nilikutana naye chuo, tena library. Mimi nilienda kwa ajili ya kusoma vitabu na yeye pia nilimuona akiwa anasoma kitabu. Sasa bana, siku hiyo mimi na mkaka huyo tulichukua kitabu sawa, basi na mimi kujua wala yeye kujua. Kuna muda nilitoka na kwenda kujisaidia uani, na niliporudi kwenye meza ambayo nilikuwa nimeacha vitu vyangu, kwa bahati mbaya kitabu changu sikukuta. Na katika kupepesa macho kuangalia huku na huku, ndio nikaona huyo mkaka ameshika kwa kitabu. Basi na kujiuliza mara mbili mbili, nikamsogelea na kwenda kumpokonya kitabu changu. Mkaka watu alijitahidi sana kujielezea, lakini kwa upande wangu sikumuelewa kabisa. Ikafikia hatua nikamtandika na kibao kabisa, tena mbele za watu.
Mkaka wa watu akaacha kitabu na kuondoka zake. Baada ya kujua kuwa nimemkosea na mtu ambaye alichukua kitabu changu kujitokeza, nilijitahidi kumtafuta kwa ajili ya kumwomba msamaha, lakini sikuweza kumuona. Na hatimaye leo nakutana naye hapa kwenye ofisi baba yake mzazi. Na mimi nimekuja hapa kama mfanyakazi. Just imagine. Ingekuwa wewe ndo huyo mkaka, ungenifanya nini baada ya mimi kufanyia kile? Mnajuana? Flora alituuliza na kwa haraka nikadakia. Na nani? Aku, mimi simjui mtu. Flora akatuangalia kwa muda kisha kaendelea. Anyway, jamani, kaka Frank, huyu anaitwa Anaya. Ndio partner wako ambaye baba amekuandalia. Kisha Flora akanigeukia mimi na kunitambulisha pia. Anaya, huyu ni kaka yangu anaitwa Frank, lakini pia ndio partner wako kwenye kazi hii mpya. Niwatakie kazi njema. Alimaliza Flora kisha pasi na kupoteza muda akatoka zake nje na kutuacha mimi na Frank. Utaendelea kusimama au? Frank aliniuliza baada ya kuona nimesimama tu na ninamshangaa kama nimeona kitu cha ajabu vile. Nilibaki nikijichekesha tu kisha huyo nikasogea kwenye meza yangu na kukaa. Nafurahi kuwa partner wako, nilimwambia Frank huku nikiwa na sauti ya wasiwasi sana, maana jamani ni aibu kweli kweli. Imagine mtu umemkosea alafu leo hii mambo yanakuwa kama hivi yalivyo. Hebu sogeza kiti chako hapa, kuna mambo muhimu nataka kukuelekeza. Alizungumza Frank ambaye kwa muda huo mfupi niligundua kuwa ni mkaka fulani hivi ambaye ni kauzu sana, tena sana. Yaani sijui niwaambie kitu gani, lakini Frank ni mtu ambaye yani hacheki na yeyote. Yaani shoga yenu nimeyakanyaga siku ya kwanza kazini. Basi bana, nikiwa na utulivu wa hali ya juu nikasogeza kiti changu na nikakaa karibu na kiti cha Frank na moja kwa moja tukaanza kufanya kazi. Hatimaye muda wa kurudi nyumbani ulifika. Sasa picha linaanza, muda umefika, lakini Frank yuko busy tu na kazi na anaendelea. Yaani hashtuki kabisa kama muda umekwenda na ni muda kwenda nyumbani. Kwa wakati huo nilikuwa nimeshachoka sana tu, lakini nilikuwa nikiogopa hata kumwambia. Hapo sijaelewa. Nilizungumza ikiwa ni sehemu ya kutaka kumjulisha kuwa muda wa kwenda nyumbani umefika. Frank akaniangalia na kuzungumza. Nilijua tu kama hautanielewa, maana nakuelekeza hapa lakini akili yako haipo na mimi hata kidogo. Una shida gani kwani? Hakuna, nilijibu kwa sauti ya chini. Muda huo huo Flora akaingia na kubashasha sana na akazungumza. Kwani nyie hamuondoki au? Hebu fungeni bwana, twendeni. Hapo kidogo niliona sasa muda wa mimi kwenda nyumbani ndio huo. Lakini ghafla Frank akadakia. Kuna kazi kubwa sana na ndio hiyo tunaendelea kuifanya hapa. We, macho yalinitoka. Nilibaki tu kumwangalia Frank. Na kwa kweli muda huo nilikuwa namuona tu kama mchawi hivi. Frank nawe, ndio kwanza siku ya kwanza leo kwa Ayana. Kwa nini unataka kumweka muda mrefu? Mtaendelea kesho tu. Frank akanyanyua uso wake na kuniangalia kisha akaniuliza, umechoka? Unataka kuondoka au? Maizangu, hebu mje mnisaidie kupata confidence jamani. Mbona kama mdomo umegoma, yani kuzungumza mbele ya huyu kaka. Nilijikuta nikibaki nikiwa nimemtolea macho tu kama mjusi ambaye nimebanwa na mlango. Kama umechoka unaweza kuongozana na mwenzio mkaondoka. Alizungumza Frank akionyesha kuwa na hasira kwa kiasi fulani hivi. Nikamwangalia Flora na kwa sauti ya sitaki kujibu nikasema, Flora, mi bado nipo, nahitaji kufanya kazi kwanza. Hata hivyo sina cha kufanya huko nyumbani. Haya, muwe na jioni njema, wacha niwaache, mimi ni mwai mtoto wangu. Alizungumza Flora kisha akaondoka. Kwani Flora ana mtoto? Nilimuuliza Frank pasi na kutarajia. Hajafika mbali tu, fungua mlango umfuate ukamuulize, sawa? Alijibu Frank akiwa serious sana. Ila hili kaka jamani, sasa nimekosea wapi hapa mimi? Ndio amenifanyia ni mambo yamekuwa hivi kweli? Sikunitesa tu kumtoto mwenzie. Tuliendelea na kufanya kazi na hatimaye saa 12:30 ikafika, ikashika nafasi. Yaani ilikuwa bado dakika chache tu ifike saa 1 usiku. Hapo nilishindwa kuvumilia nikajikuta nikizungumza. Muda umeenda sana, nahitaji kuondoka. Frank akanyanyuka na kwa hasira akanyanyua kila kilichokuwa cha kwake akaondoka pasi na kuniaga. Huyu naye chizi nini? Sasa hizi hasira anamuonyesha nani? Limenikera mimi? Acha tu.
Kwanza nafurahi kuwa hata niliwahi kukupiga kibao mbwa wewe. Nilizungumza kimoyomoyo kisha nikaanza kukusanya vitu vyangu tayari kwa ajili ya kuondoka. Nikiwa naweka baadhi ya vitu vyangu kwenye pochi, ghafla Frank akafungua mlango na kuzungumza. Utalala hapa hapa au? Haraka nikanyanyua pochi yangu na kutoka nje kwa mwendo wa kukimbia. Ila huyu kaka jamani, ndani ya siku hii moja tu amejua kuninyosha. Nilijikuta ni mtu mwenye hasira sana. Hivyo nilivyotoka tu kwenye chumba cha ofisi moja kwa moja nikatoka nje kwa ajili ya kwenda kutafuta usafiri, maana sikuwa nimekuja na gari kwa siku hiyo ya kwanza. Nikiwa busy naendelea kuangalia namna ya kupata usafiri wa kwenda nyumbani, ghafla Frank akatokea na kuzungumza. Kuna email nimekutumia WhatsApp. Utaipitia na uhakikishe kuwa unaifanya leo ili kesho tuipeleke sehemu muhimu husika. Frank hakusubiri hata jibu langu zaidi, alishika njia na kutaka kuondoka. Nikajikuta nikijibu, mimi sifanyi, nimeshachoka. Frank akarudi na kuniuliza, unasemaje? Sijasema kitu mimi. Nilijibu kwa kujiamini sana, maana niliona huyu kaka tayari anaanza kunipanda kichwani mimi. Tutaonana kesho, alizungumza Frank kisha akasogea kwenye gari yake na kupanda pasi na kunifikiria mimi nitaondokaje. Lione kwanza, limeniweka mpaka muda huu alafu hata kunipa lift imeshindwa. Nilalamika, lakini mwisho nikapata usafiri na kuondoka zangu nyumbani. Hatimaye mwezi mzima uliisha huku nikiendelea kuwa mfanyakazi kwenye ofisi hiyo ambayo changamoto yangu kubwa ilikuwa ni huyu Frank. Yaani huyu mkaka alijua kuniendesha mtoto wa mwenzenu. Kuna muda nilikuwa naona kama anafanya makusudi, lakini kadri siku zilivyoenda nikaanza kujua kuwa hii ni tabia zake. Frank ni mwanaume ambaye yuko busy na kazi. Yaani hana hata mambo mengi na watu. Na ni kama mimi tu, lakini bora mimi kwa sasa nina rafiki yangu mmoja ambaye anaitwa Flora. Yaani mimi na dada yake Frank tumekuwa ma BFF kabisa. Na kuna namna naona kabisa lifestyle yangu imebadilika kwa asilimia kubwa sana. Maizangu, naomba niwakumbushe kuwa Anaya mimi sikuwahi kuwa kwenye mahusiano. Kwa Anaya mimi sikuwahi kuwa kwenye mahusiano yoyote katika ukuaji wangu huu. Lakini pia mimi ni bikra kabisa. Yaani bikra, sijui kitu chochote, yaani sijui mnanielewa jamani. Lakini pia sijai hata kushikwa nyonyo na mwanaume. Na hii ni kutokana na lifestyle ambayo nimekuwa nayo. Kitu kingine ni kwamba ni kama akili yangu imeanza kumfikiria sana Frank ambaye kwa muda huo tayari nilikuwa nikimuita kaka. Yaani kaka Kauzu, pasi na yeye kujua. Kuna namna nilianza kumwaza Frank mpaka mimi mwenyewe nikawa sijielewi kabisa. Imefikia hatua nimeanza hata kumuota mwenzenu. Hivi Frank, kwenye social media unatumia jina gani? Nijitusa na kumuuliza Frank. Muda huo akili yangu ilikuwa inawaza kupata picha zake tu ili niwe namwangalia tu huyu mkaka. Frank akaniangalia na kunijibu, RK Company. Nilimwangalia kisha nikatabasamu na kumwambia, hiyo si akaunti ya ofisi jamani. Nataka akaunti yako binafsi. Nina akaunti ya ofisi tu, alijibu Frank huku akiendelea kufanya kazi zake. Kwa hiyo wewe hauna akaunti ya social media, si ndio? Yaani wewe huna Instagram? Kweli hata Facebook? Ah, jamani. Akaunti muhimu kwangu ni akaunti ya bank tu. Hizo zingine si mambo yangu kabisa. Kwa nini sasa? Frank akaniangalia na kujibu, bana we binti, hebu endelea na shughuli zako. Binti mdogo, usianze kunizoea zoea mimi. Kuna namna nilisikia raha sana vile ambavyo ananijibu hivyo, nikajikuta nikiendelea kupata nguvu ya kumuuliza na kumchokoza. Yaani ni kama unaishi kama vile ni mtu wa miaka 70 huko nyuma. Si umenielewa? Anaya, hebu toka nje. Frank alinifokea, aliona ni kama naanza kumpanda kichwani hivi. Lakini nakwambia ukweli. Sasa hivi tupo kwenye ulimwengu wa dijitali, lakini mwenzetu sijui unaishi dunia peke yako. Frank akaniangalia kisha akasogea kwenye meza yangu na kunisogelea karibu kabisa kisha akaniuliza, kwani umetumwa kuja kunikera siku ya leo? Wala mimi leo nimejitolea tu kuongea na wewe. Unajua Frank, umekuwa mkimya sana. Na ni jambo ambalo sio zuri kabisa kwa upande wako. Kumbe ndio, yaani unatakiwa kujichanganya na watu, hasa kwenye social media. Trust me, utaenjoy sana. Ila nyie, upwiru na kufall in love sio jambo zuri kabisa. Imagine leo hii mimi ndio najiongelesha kiasi hiki kwa Frank. Yaani si aibu hii? Frank wa watu akaniangalia kwa kunisogelea karibu kabisa kisha akataka kuondoka. Shoga yenu sasa, sijui ndio nilipagawa.
Kwa wakati huo nilijikuta nikimvuta Frank kwa nguvu kabisa na pasi na kupoteza muda nikajitosa na kuangukia kwenye kesi moja la kizungu. We, huyu kaka ni kauzu kweli kweli walai. Alinisukuma kwa nguvu sana na pasi na kupoteza muda akanitandika kibao kimoja cha shavu. Ui. Yaani nikaona aibu sana, lakini kwa ajili ya kufunika aibu yangu ghafla nikaangua kilio na kuanza kulia. Frank akaganda kwa muda akaniangalia, mwisho akaniangalia kwa makini sana na kugundua kweli nilikuwa nalia ukweli ukweli, maana machozi yalikuwa yanatiririka. Kumbe unalia ukweli jamani, alizungumza Frank huku akiniangalia na mimi niweze kumwangalia usoni. Niache, nilizungumza huku nikiwa na hasira na kumpush. Pole kama nimekuumiza, lakini mimi sijapenda ujinga ambao umenifanyia, alizungumza Frank akimaanisha ujinga wa mimi kumkiss kama vile ambavyo nimefanya. Hauna lolote wewe, ila ulikuwa unalipiza tu kwa kile ambacho nilikupia kibao siku zile. Hayo unayawaza wewe Ayana, mimi nishapotezea kila kitu, wala sina mawazo na iko kitu tena. Yote kwa yote, naomba unisamehe sana, sikuwa nakusudia pia kibao. Yaani ni hasira tu ya ghafla ambazo zimenipata. Nimesema niache. Nilijikuta nikimfokea zaidi. Frank wa watu akaniangalia mwisho kama mwanaume, akaninyanyua kinguvu na kunikumbatia ili aweze kunituliza. Maana muda huo shoga yenu machozi yalikuwa yani yamejaja. Sio kwamba nilikuwa alinipiga kibao, hapana, yani ilikuwa ni kuficha aibu ya kile ambacho kilikuwa kimefanya mbele yake. I'm sorry, alizungumza Frank kwa sauti ya utulivu na nzito sana, na hapo akazidi kunichanganya anayamie. Ukija kuchanganya na kukumbatiwa ndo kabisa. Nilijikuta nikitamani kuendelea kuegemea vile vile kwenye six pack zake ambazo zilikuwa zimejipangilia vizuri kabisa mwilini mwake. Adhabu yangu kwa hiki ambacho nilichokufanyia ni kupeleka nyumbani kwenu, alizungumza Frank. Kwanza nilishtua kidogo na kumwangalia usoni. Nyie, mapenzi nyoko walai. Nilisahau kabisa kuwa nilikuwa kwenye maigizo ya kilio. Ghafla nikamuuliza, ukweli au? Ya, nitakupeleka ikiwa kama ni sehemu yangu ya mimi kuomba msamaha. Nikamwangalia vizuri kabisa kisha nikatabasamu na kumwambia, nimekusamehe habibi. Nilijikuta tu nikimuita hivyo Frank pia akatabasamu. Ah, jamani. Nilijikuta nikijisikia raha ambayo sikuwahi kufikiria hata siku moja. Yaani sijui niwaambie nini, lakini nilijikuta nikisikia raha tena sana na sana. Siku hiyo nilijikuta nikiwa busy kwenye kuhesabu masaa tu huku nikiwa makini kwa ajili ya muda kwenda nyumbani. Hatimaye muda kwenda nyumbani ulifika na kama kawaida Flora akaja ofisini kwa ajili ya kutaka kuongozana na mimi. Flora, tangulia tu, kuna kazi mimi na Frank tunamalizia. Nilijikuta nikimdanganya Flora ambaye mara nyingi amekuwa akinipa lift kwenda nyumbani, ingawa hakuwa akinifikisha mpaka nyumbani kwetu. Muda huo Frank alikuwa akiniangalia kwa makini sana. Ni wazi kuwa hakuwa tayari kunipeleka nyumbani. Ni vile tu alijiongelesha kwa muda ule. Haya jamani, kazi njema, alijibu Flora, kisha pasi na kupoteza muda akaondoka zake na kuniacha mimi na Frank. Kuna kazi nyingine ambayo namalizia, Frank aniuliza baada ya dakika 5 kupita tangu Flora aondoke. Hakuna, sina kazi, tunaweza kwenda. Frank akaniangalia kisha akaniuliza, kwa hiyo Flora ulimdanganya au? Na kwa nini umdanganye? Si wewe anakupa lift kila siku? Kwa hiyo unavunja ahadi yako kwa kunipeleka mimi nyumbani? Nilimuuliza Frank ambaye alibaki akiniangalia na kujisonya sonya, mwisho akaniambia, kama hauna cha kufanya, weka vitu vyako sasa na tuondoke, utanikuta nje. Kwa hiyo humu ndani unaniacha mwenyewe, si ndio? Kama hutaki kuongozana na mimi, basi hata nyumbani kwetu nitaenda mwenyewe. Ila mimi jamani, hii attitude sijui nimeitoa wapi jamani. Mbona kama nataka kuanza kumwendesha mkaka wa watu ambaye alionyesha wazi kabisa kuwa hajafurahishwa na ujinga ambao namfanyia. Anaya, utanikuta nje. Sawa, usiniletee ujinga mimi, alizungumza Frank kwa hasira kisha huyo akatoka nje. Kwa upande wangu mimi nilijikuta mshindi hivi nikiona kuwa nimemweza sana Frank ambaye muda wote huwa anajifanyaga kuwa yeye ni mwamba sana. Basi nikakusanya kila kilichokuwa cha kwangu kisha huyo nikatoka nikiwa na furaha kama zote. La haula jamani, nimeachwa mwenzenu. Imagine, yani natoka nje ya gari. Eti natoka nje ya gari. Yaani natoka nje na gari la Frank ndio inakata kona kuingia kwenye mtaa wa pili.
Yaani Frank ameniona mimi kama mtoto mdogo alafu ameniacha. Ili kaka jamani, sasa ndio nini hivyo? Nilalamika huku nikipiga piga miguu yangu chini. Anaya mimi sikuwa tena na cha kufanya zaidi ya kutumia pesa yangu kupata usafiri wa kunifikisha nyumbani kwetu. Siku iliyofuata kama kawaida nikaingia zangu kazini, lakini siku hii bwana, niliingia kwa staili mpya kabisa. Nilikuwa mtu serious sana, na hii yote ni kutokana na Frank kuniacha siku iliyopita baada ya kunipa ahadi zake za uongo. Morning Frank. Nilimsalimia Frank baada ya kufika ofisini, lakini nilimsalimia nikiwa serious sana, kisha moja kwa moja nikaenda kwenye meza yangu na kuanza kufanya kazi zangu za kila siku. Kuna email nimekutumia hapo, unatakiwa kuijaza halafu unitumie tena ikiwa ni kitu muhimu sana. Alizungumza Frank na kuniambia mimi nimeshaijaza na nimeshakutumia. Nilimjibu pasi na kumwangalia. Siku hiyo Frank aliona kabisa kuwa nimekuwa serious sana kuliko kawaida. Yaani sitaki shobo, yaani simshobokei mtu, kila mtu afanye mambo yake. Hatimaye muda wa kifungua kinywa ulifika. Siku hiyo hata nje sikutoka. Flora watu akanitafuta, lakini nikamkatalia na kumwambia kuwa siku hiyo nilikuwa nafunga kwa ajili ya maombi yangu maalum. Uko sawa kweli leo? Frank aliniuliza. Nilimwangalia na kujibu, ndio. Alafu kuna email nyingine hapo nimekutumia. Jaza kisha nipatie nika print, nataka niipeleke kwa bosi moja kwa moja. Nilijibu vyote hivyo, lakini bado sikuwa nikimtazama Frank. Kwa mwendo wa polepole Frank akanyanyuka na kusogelea mlango, kisha akafunga na kunisogelea mimi. Na kwa sauti nzito ya utulivu akaniuliza, Anaya, uko sawa? Eti mama, uko sawa kweli? Kwani nilikwambia naumwa au? Nilimjibu nikiwa na kisirani cha hali ya juu. Hii ni hasira ya jana eti? Frank aliniuliza, nikamwangalia na kumkazia macho kisha nikajibu, jaza hiyo email haraka kakaangu. Nina kazi nyingi za kuzingatia kwa wakati huo. Ili Frank sijui lilishajua udhaifu wangu jamani. Polepole akanisogelea na kuja karibu yangu na pasi na kupoteza muda akanishika mabega yangu kwa style ya kama ananifanyia masaji hivi. Frank, unafanya nini? Nilimuuliza, lakini kwa sauti ambayo ilitoka kwa tabu sana. Frank akaendelea kufanya alichokuwa akifanya, na kwa kuwa ndugu yenu nilikuwa nishachanganyikiwa na Frank, nilijikuta nikienjoy sana na nikabaki nikijiachia. Ukiniuliza ilikuwaje mpaka bikira yangu mimi nikaliwa ofisini na Frank, wala sitakuwa na majibu sahihi ya kukupa, maana Frank aliweza, tena aliweza haswa. Nilikuja kushtuka pale ambapo alikuwa akihangaika na kuvunja usichana wangu ambao nimeutunza kwa muda mrefu sana. Mai zangu, kwa nini hamkuniambia jamani? Kwa nini hamkuniambia kama ndio huwa inakuwaga hivi? Yaani inauma kiasi hiki. Walai, raha iligeuka kuwa kilio cha hali ya juu na kusababisha wafanyakazi kuja mlangoni na kutugongea ili kutaka kujua nini kinaendelea. Frank alikuwa na wasiwasi usio wa kawaida. Kwa upande wangu nilikuwa na maumivu ambayo sijui niwaeleze vipi. Yaani maumivu ambayo kimoyomoyo nilikuwa nikijiambia kuwa sitakuja kucheza tena huu mchezo wa lai. Yaani nilikuwa nikijipuliza mara mbili mbili. Anaya, usilie sasa, si unaona watu wamejaa mlangoni hapo jamani? Alizungumza Frank akiwa na wasiwasi sana, akiangalia na mazingira ya ofisi yalivyokuwa ndo kabisa. Yaani ofisi ilikuwa vulu vulu kwa ajili ya mechi yetu ya kipuuzi. Vaa basi, alizungumza Frank huku akinisaidia kuvaa baada ya yeye kumaliza kuvaa. Baada ya kila kitu kuwa sawa, Frank kupulizia air freshener, polepole Frank akafungua mlango na wafanyakazi pamoja na baba yake Frank na Flora wakaingia wakiwa na wasiwasi sana. Kuna nini? Flora aliuliza akiwa na wasiwasi sana. Si unajua tena mambo ya BFF. Yaani huyu dada alitokea kunipenda sana. Na mimi nilimpenda pia. Anaya amepata miscarriage. Alikuwa anajiweka sawa ili niweze kumwaisha hospitali. Alizungumza Frank. Yaani tena alidanganya uongo ambao hata mimi nilishtuka kwa kweli. Miscarriage gani tena? Jamani, wakati mtu ametoka kuvunja kuta tena wala hakuwa amenionea huruma mtoto wa mwenzie. Kila mtu alijikuta ananionea huruma sana na kunipa pole ya kila aina. Kwa haraka Flora na Frank wakanisaidia kwa ajili ya kunipeleka hospitali kwa ajili ya kwenda kusafishwa. Nilipelekwa kwenye hospitali ambayo Flora na Frank walionekana kujulikana sana na haswa haswa Frank. Sijui Frank alishawasiliana na mtu maana nilipokelewa na kupelekwa kwenye chumba cha emergency. Mimi siumwi dokta. Niliamua kujitetea maana kwa muda huo ni mimi tu na dokta ndio tulikuwepo humo.
Najua, usijali, Frank ameniambia kila kitu. So usijali, tutakaa kwa muda wa kama lisali moja tu kisha nakupeleka kwenye wodi ya mapumziko na baadaye nitakuruhusu kwenda nyumbani. Nilijikuta nikimkodolea macho huyu dokta huku nikijiuliza amelipwa kiasi gani mpaka kufanya kazi kubwa kiasi hiki. Frank alifanya yote haya ili kumwaminisha kila mtu kuwa nimepata miscarriage na watu wasiweze kujua kitu gani kilitokea. Baada ya muda nilitolewa kwenye chumba cha emergency na kupelekwa kwenye wodi ya kawaida. Unaendeleaje? Frank aliniuliza baada ya kubaki mimi na yeye kwenye chumba cha hospitali. Umeniumiza sana, naumia mpaka muda huu. Nilizungumza kwa kudeka nikiamini kuwa Frank atanionea huruma na kuwa mpole mbele yangu, lakini ilikuwa tofauti sana. Kwani Frank akaanza kunipokea. Ulitaka mwenyewe lakini, hivi Anaya, hivi wewe huwa hauna akili kiasi hiki? Yaani kukushika kidogo tu ukaamua kujiachia mwenyewe kama upo na mwanaume wako, si ndio? Anaya, mimi ni mwanaume. Nikipata mwanamke anayejiheshimu kama wewe basi ninachokifanya ni kupita tu. Yaani shwa. Kwa hiyo wewe kwangu umekuwa kama mbuzi tu aliyefia kwa muuza supu. Nyie, nilijikuta nikijisikia vibaya sana. Yaani sawa nilishadhalilika kwa vitendo vile, lakini bado Frank ameamua kuniambia kabisa kwa kinywa chake hiki. Nilibaki nikimwangalia tu Frank huku machozi yakinitiririka. Naomba niende nyumbani. Nilizungumza huku nikitaka kunyanyuka kutoka kwenye kitanda. Acha ujinga wako wewe. Unajua Flora ameenda kukuchukulia uji upate kunywa. Nilimwangalia Frank kisha kwa hasira nikajibu, kama uliweza kudanganya mwanzo na kila mtu akakuamini, sidhani kama utashindwa kudanganya kwa wakati huu. Nilinyanyuka zangu kisha huyo nikaondoka zangu nikiwa na maumivu ya mwili lakini pia maumivu ya moyo baada ya kupewa maneno makali sana kutoka kwa Frank. Nilitoka nje na pasi na kupoteza muda, nikatafuta usafiri na kuondoka zangu. Kwa upande wa kazini, kila mtu aliamini uongo ambao aliutoa Frank. Hiyo bosi wangu akanipatia mwezi mzima wa kujiangalia nyumbani. Naweza nikasema kuwa ilikuwa ni kitu kizuri sana kwa upande wangu, kwa ajili ya kuweka akili yangu sawa, lakini pia kuepuka aibu kubwa ya kuwa karibu na Frank. Hatimaye likizo yangu iliisha, lakini bado nilijikuta nikiwa na wasiwasi sana na kwenda kazini. Yaani nilijikuta nikitaka hata kuacha kazi kabisa. Anaya mdogo wangu, yaliyotokea yameshatokea na huwezi kupingana na ukweli. Wewe kuacha kazi sio solution kabisa. So unachotakiwa kufanya kwa sasa ni kufocus na kazi yako. Huyo Frank sijui nani wala asikutibua akili yako na hayo maneno yake ya kipuuzi. Sawa mdogo wangu, alizungumza dada yangu ambaye kwangu alikuwa ndo kila kitu na mambo mengi nimekuwa nikimshirikisha pasi na kumficha hata kitu kimoja. Hatimaye siku ambayo nilihitajika kwenda kazini ilifika. Niliamua kusikiliza ushauri wa dada yangu na pasi na kuona aibu, nikarudi zangu kazini nikiwa ni mtu mpya kabisa. Sio kwamba niliacha kumpenda Frank, hapana, lakini niliona kuwa ni mtu ambaye hanifai na kilichotokea ilikuwa ni ujinga wangu tu. Kitu ambacho sikuambia ni kwamba kipindi ambacho nilikuwa likizo, Frank amekuwa akinipigia simu na kunitumia SMS, lakini sikuwa nikijibu wala kupokea simu zake. Kwa upande wa wazazi wangu niliodanganya kuwa mwezi huu ofisi yetu ilikuwa na shida, hivyo kazi tumefanyia nyumbani. Flora alifurahi sana kuniona ofisini kwa mara nyingine tena. Wafanyakazi wenzangu pia walifurahi sana. Moja kwa moja nikanyosha njia na kwenda ofisini kwangu ambapo nilikutana na Frank akiendelea na kazi. Ule msemo wa kwamba ukistaajabu ya Musa utaona Firauni ndio huu sasa. Yaani Frank kitendo cha kuniona tu alijikuta akifurahi sana na kwa bashasha akanyanyuka na kunikumbatia kwa nguvu sana. Na nilisema kwa sauti ya utulivu, unaniumiza Frank. Frank akaniachia na kwa haraka kisha akauliza, "Oh, pole, kwani bado unaumwa au?" Niko sawa, nijibu kisha nikasogelea meza yangu na kukaa na kuanza kupitia kazi zangu. Naona sina kazi mpya na leo ni Jumatatu, nilimwambia Frank. Ah, usijali, kazi zako zote za leo nilikufanyia jana na leo jioni nitawafikisha sehemu husika. Alijibu Frank tena kwa kunichangamkia sana. Yaani Frank alikuwa ni wa tofauti sana, sio Frank yule kauzu. Yaani alikuwa ni Frank mpya kabisa na sio yule ambaye salamu yake ilikuwa ni shida kubwa sana kuipata. Sawa, asante. Unaweza kunitumia hivyo hivyo ili nipate kuipitia kidogo? Bila shaka malkia wangu, alijibu Frank na kuwahi kwenye meza yake. Ila nyie malkia wangu, au nyie hamjasikia jamani? Yaani nilishtuka kidogo na kunifanya nimwangalie Frank ambaye alikuwa amechangamka sana na kuonekana kuwa ni mtu mwenye furaha sana. Kwa upande wangu nilihakikisha kuwa nafanya shughuli zangu tu na kumfikiria Frank ambaye amenivunja moyo sana baada ya kunipatia maneno machafu siku ambayo niliamua kumpatia wili wangu. Muda wa kwenda nyumbani ulifika na nilikuwa kwanza kuondoka. Yaani kitendo cha muda kufika, nilinyanyua kila kilichokuwa cha kwangu na kuondoka pasi na kumwaga mtu yote yule. Ikiwa ni majira ya saa 2 usiku nikiwa nyumbani kwangu, simu yangu iliita na nilipoangalia namba ilikuwa ni ngeni kabisa. Nikaangalia kwa muda kisha nikapokea na kuzungumza. Hello, naongea na nani? Hatimaye amepokea simu yangu. Mimi Frank, nipo nje hapa kwenu. Unaweza kutoka tuzungumze? Kwanza nilishtuka sana kisha nikasogea dirishani kwani chumba changu kipo juu. Hivyo nina uwezo wa kutoka nje na kweli nilimuona Frank akiwa akizunguka getini kwetu. Umekuja kufanya nini Frank? Nilimuuliza kwenye simu huku nikiwa namwangalia kupitia dirishani. Naomba utoke nje tupate kuzungumza please. Tutaongea kesho kazini, mimi siwezi kutoka nje. Nilijibu pasi na kusubiria jibu lake, nikakata simu na kwenda kujitupia kitandani na kujikuta nikiwa ni mtu mwenye furaha sana baada ya kuona kwa Frank amekuja nyumbani kwetu. Baada ya muda nikanyanyuka na kusogelea dirishani na kuangalia, lakini sikumuona tena Frank pale getini. Kwa hiyo ameondoka kweli? Nilijiuliza kwa huzuni kabisa. Muda huo huo dada yangu akaingia chumbani kwangu na kuniambia, kuna mgeni wako sebuleni. Mgeni? Nilijikuta nikimuuliza dada yangu na kwa mshtuko wa hali ya juu. Ndiyo, ni mkaka. Yuko na baba hapo anakusubiri. Jamani. Nilijikuta nikianza kutetemeka, yani mwanaume amekuja nyumbani kwetu na amekutana na baba yangu. Nyie. Baba yangu huwa hapendi kabisa hayo mambo. Nakuja. Nilijibu huku nikiwa na wasiwasi kabisa. Yaani Frank ndo ameamua kabisa kuingia ndani. Basi nikajiweka vizuri pale kisha huyo nikatoka nje na kwenda kuonana na Frank ambaye nilimkuta akiwa sebuleni akiwa amekaa na baba yangu. Frank, karibu sana. Nilimkaribisha kumchangamkia sana. Asante. Baba, huyu ni Frank, ni bosi wangu pale ofisini. Niliamua tu kujiamini mbele ya baba yangu kabla hajaanza kuniuliza maswali ambayo yangekuwa magumu sana kwa upande wangu. Ya, najua, ameshaniambia. Sasa muendelee na maongezi yenu, mimi nipo chumbani. Alizungumza baba yangu kisha akanyanyuka na kuondoka. Kitendo cha baba yangu kuondoka tu nikamshika Frank mkono na kwa nguvu na kumsukuma nje. Umekuja kufanya nini hapa? Nilimuuliza nikiwa nimesha panic. Nilikuwa sina hata plani ya kuja nyumbani kwenu, lakini wewe ndio umetaka mimi niweze kuja huku kwenu. Unamaanisha nini Frank? Achana na hayo. Kwanza shida yako ni nini? Yaani unataka nini? Anaya, mbona kama uko na hasira sana? Kuna kosa nimekufanyia? Frank aliniuliza nikimwangalia kwa hasira sana na kumjibu, hapana, ni lifestyle yangu mpya tu. Sema shida yako kijana na uondoke. Nahitaji tuzungumze kiundani sana. Tunaweza kutoka hapa. Yaani twende mbali na hapa. Mbali na nyumbani kwetu ili ukapate muda wa kunidhalilisha, si ndio? Frank, najua ndani ya siku hizi ambazo tumeishi mambo mengi sana yametokea, na kwa sasa nafikiria tufanye tu kama historia, yani kila kitu kiendelee. Kwanza kabisa nimekuja kukuomba msamaha kwa kila kitu. Nilijikuta nikianza kucheka kisha nikamuuliza. Yaani wewe Frank unaniomba mimi msamaha? Ndiyo, na nafanya yote kwa kuwa nimeshaona siwezi kuishi bila wewe. Anaya, trust me, nakupenda sana. Kwanza kama moyo kangu kafanya pa. Maana sikutarajia kabisa kusikia maneno kama hayo. Maana sikutarajia kabisa kusikia maneno kama hayo kutoka kwa Frank. Moyo wangu ulifurahi sana, lakini kuna namna nilijikuta nikishindwa kumwamini Frank kutokana na jinsi ambavyo mimi namfahamu yeye na ukauzu wake. Frank, hebu acha mambo yako sawa. Narudia tena. Chochote kile ambacho kilitokea kati yetu ilikuwa ni mistake na ujinga wangu wa kushindwa kujiheshimu mbele yako. Anaya, usinifanyie hivyo basi mwenzio, na usiseme hivyo, wewe sio mjinga. Mjinga ni mimi ambaye niliweka hasira zangu mbele pasi ya kufikiria kuhusu wewe. Anaya, kwa generation hii ni kazi kubwa sana kumpata mwanamke akiwa na usichana wake kama wewe. Ninachoongea na maanisha, come on. Nakupenda sana. Nyie, kwa mara nyingine huyu kaka ameniambia kuwa ananipenda jamani. Eti, nikubali ama nikatae? Lakini naanzaje kumwamini tena haraka hivi ikiwa ni mtu ambaye haaminiki kabisa? Mimi na yeye hatukuwahi hata kuwa na mazungumzo ya amani zaidi ya vita mpya kila siku.
Hebu nitolee ujinga wako hapa Frank, sawa? Na leo iwe mwanzo na mwisho kukuona nyumbani kwetu, naamini umenielewa. Halafu kama hutaki pia kuniona ofisini kwenu ni sawa. Nitatuma barua ya kuacha kazi ili nikuache wewe na amani. Jamani, mbona unafika mbali sana kiasi hicho? Mimi nahitaji kuendelea kukuona. Nahitaji uendelee kuwa partner wangu, please. Usiwe na hasira kiasi hicho. Frank, unaondoka au nimwambie baba yangu kila kitu? Hapo kidogo Frank alishtuka, kisha kwa sauti ya utulivu akaniambia, basi wacha mimi niende, lakini natarajia kukuona tena ofisini, sawa? Hebu ondoka bana. Nilizungumza kisha kwa mwendo wa haraka na nikiwa na jazba nikaingia ndani na kumwacha Frank akinishangaa tu. Frank aliniangalia na kwa muda kisha akatabasamu na kuondoka zake. Kwa upande wangu nilishika njia moja kwa moja na kwenda chumbani. Nyie. Nilifika chumbani kwangu na kuanza kurukaruka kwa furaha kama zote. Yaani nilijikuta nikiwa na raha ya kutosha. Sijui niwaambie kitu gani, lakini nilikuwa na furaha sana. Tena sana. Kulikoni mwenzetu, mbona kama umeshinda jackpot? Aliniuliza dada yangu ambaye baada ya kuingia chumbani kwangu na kunikuta nikiwa na furaha isiyokuwa na kifani. Yaani hapa nasikia kama napaa vile. Yaani nahisi kama namiliki dunia dada yangu. Kuna nini nawe? Hebu niambie. Oh God. Yaani kumbe raha ndo ziko hivi. Au niseme kuwa sijawahi kupata raha mie. Yaani na leo ndo mara yangu ya kwanza. Eti dada yangu, raha ndo ziko hivi? Yaani kwa namna hii au? Yaani hapa hata ukinipa misumari naweza kuitafuna ujue. Dada yangu akaniangalia kwa muda kisha kwa hasira akaniambia, hebu niache, kama unataka kuniambia furaha yako ni juu ya nini, maana hapa nilipo na mawazo yangu ya kutosha. Haraka nikamwachia dada yangu na kumwangalia usoni. Alizungumza akiwa serious sana, ni wazi kuwa kuna kitu kwa kinamsumbua. Kuna shida gani dada? Nilimuuliza swali langu ambalo lilionekana kuwa zito sana kwa dada yangu ambaye aliishia kuniangalia usoni kisha akanikumbatia kwa nguvu kabisa na kuangua kilio. Dada, kuna nini? Mbona unanitisha? Nilimuuliza dada yangu nikiwa na wasiwasi wa hali ya juu. Nimeisha mimi, nimedhalilisha familia mwenzio. Unaniogopesha dada, kuna nini kwani? Umefukuzwa kazi au? Kama ni kazi mimi nitaongea na Flora uje kufanya kazi kwetu. Sio hivyo Anaya, mimi ni mjamzito wa miezi miwili na baba wa mtoto amekataa hii mimba. Amesema mimi na yeye tuendelee tu kuwa na mahusiano lakini nitoe huu ujauzito. Anaya, mimi naogopa sana. Lakini pia sitaki kuwa single mama. Alizungumza dada yangu akiwa analia sana, tena kwa uchungu wa hali ya juu, na hii ilionyesha ni kiasi gani moyo wake ulikuwa na maumivu makali. Kabla sijazungumza kitu chochote kile, ghafla mlango wa chumbani kwangu ukasukumwa. Kaka yetu mkubwa Abdullah akaingia na kuuliza, huyo mpuuzi mwenzio anapatikana pande gani? Yo, kwanza mimi na dada yangu tulishtuka sana na kubaki tukiangaliana tu. Najua wengi mtashangaa kwa nini tumekuwa waoga sana, lakini taratibu za nyumbani kwetu ndio kitu kinachotufanya sisi kuwa na wasiwasi. Kaka, usiongee kwa sauti, alizungumza dada akimtuliza kaka Abdullah ambaye alikuwa na hasira sana kwa wakati huo. We, chini nini? Yeye niongee kwa sauti ya chini kwa sababu ya nini? Hatutaki aibu kwenye familia, sawa? Huyo mpuzi mwenzio atakubali hiyo mimba na atafuata taratibu zote na utakuwa mke wake halali, sawa? Alizungumza kaka kisha akataka kutoka nje kwa ajili ya kwenda kumwambia baba, lakini nikawahi kwenda kumzuia mlangoni. Kaka, mbona kama hivyo jamani? Kwanza si uzungumze na dada kwanza, si unaona kuwa hayuko sawa? Lakini hapo kidogo kaka katulia na kumwangalia dada, kisha kwa upole akamsogelea na kumkumbatia kwa nguvu sana. Baada ya muda watatu sisi tukaweka kikao chetu na kuweka mambo sawa, kisha kila mtu akaenda kwenye shughuli zake. Siku iliyofuata kama kawaida nikaingia zangu ofisini, nikawa na shauku sana kuonana na Frank, ila mapenzi nyie. Akiwa mbele yangu najifanya namlingia, akiwa mbali sasa kamoyo kana kuwa kanabaki kanamwaza tu yani. Niliingia ofisini na kuta ofisi iko kimya kabisa. Ni wazi kwa Frank hakuwa yuko ofisini kwa wakati huo. Basi kwa unyonge wa hali ya juu nikasogea na kukaa kwenye meza yangu ambapo nilikutana na kadi nzuri sana ambayo moja kwa moja nilijua kuwa imetoka kwa Frank. Dear Anaya, Dear Anaya, samahani kwa kila kitu ambacho kimewahi kutokea kati yetu. Nisamehe kwa kujengea mazingira ya kuwa sikupendi ikiwa moyo wangu ulikuwa ukitaabika sana kwa ajili yako. Nimegundua kuwa huwezi kunisamehe, hivyo nimeamua kwenda mbali na wewe.
Ubaki salama na kupenda mno. We, hebu kwanza ninyanyuke. Yaani ninyanyuke kwa jazba na kuanza kulalamika. Kwa hiyo kukutania tu ndio umeamua kuondoka kabisa, si ndio Frank? Frank, nakupenda sana. Umeenda wapi jamani? Haraka nikavuta simu yangu na kumpigia simu Frank. Picha linaanza sasa. Simu ilisikika iko ndani ya ofisini humo humo, na muda huo huo ikapokelewa. Hello princess. Jamani, ilikuwa ni sauti ya Frank ambaye alinyenyuka akitokea kwenye uvungu wa meza yake. Shoga yenu mie nikabaki nikimtumbulia macho tu. Frank akaweka simu yake vizuri sikioni kwake na kuzungumza. Hello, Anaya. Babe, nimerudi kwa ajili yako. Hapo ndipo nikashtuka kuwa sikuwa nimekata simu, hivyo kwa haraka nikakata na kumwambia, ndio nini sasa? Wala haifurahishi. Kwangu inafurahisha sana tu kwa sababu nimesikia ni kiasi gani napendwa. Anaya, hivi unajua raha ambayo unaisikia? Hivi unajua raha ya kupendwa wewe na unayempenda? Naye anakupenda. Nilimuuliza naangalia chini, maana ni aibu sana kwa upande wangu. Imagine nimeachia maneno yote hivi alafu nimesikika kumbe yupo. Frank akanisogelea karibu kabisa na kushika mikono yangu kisha akazungumza. Hivi ndio unanipenda kiasi hiko? Frank, hata sijui unaongea nini. Yaani naona kama unaongea pumba fulani hivi. Ah, hebu niache nikafanye kazi. Una hakika unataka kufanya kazi? Frank aliniuliza. Kwani nimekuja kucheza hapa? Wewe sijui jamani ukoje? Hebu niache basi nipishe. Ah. Frank ni kama alipania kunichokoza kwa siku hiyo. Kwa mwendo wa haraka akasogelea mlango na kuufunga, kisha akaanza kunisogelea. Jinsi ambavyo Frank alikuwa akinisogelea, kuna namna nilijikuta nikianza kuogopa. Nilijikuta tu nikikumbuka siku ya kwanza mimi kukutana na Frank na kutoa usichana wangu. Walai wasiwasi ulikuja wa hali ya juu. Nikajikuta nikianza kurudi nyuma na mwisho nikafikia ukutani. Na sikuwa na uwezo wa kwenda kulia ama kushoto. Frank, usinisogelee. Nilimwambia Frank nikiwa na wasiwasi sana. Kwa upande wa Frank hakuweza hata kunisikiliza, aliendelea kunisogelea huku akiwa na tabasamu pana sana usoni mwake. Frank, unajua nitapiga makelele. Niliendelea kumsisitiza ili tu asiweze kunisogelea, lakini ilikuwa ni kama kazi bure. Yaani Frank alikuwa amejipanga sana na hakuwa akiogopa. Frank alinisogelea na mwisho alinifikia na kwa ajili ya kunizima mdomo akaanza na kiss moja la kifundi. Sawa, mimi sio mzuri kwenye hayo mambo, lakini ile kiss jamani, oh, la kiufundi kweli. Nikaanza kumsukuma Frank kwa staili ambayo sitaki nataka. Yaani namsukuma huku kamoyo kanasema ongeza kidogo baba. Ila nyie mimi nastahili maombi, nahitaji mniombee. Basi Frank bwana kwenye haya mambo alikuwa ni mzoefu haswa. Alifanya kila alichokijua, mwisho nikajikuta nikimpa support ya kutosha. Mwili wangu wote uliishiwa nguvu, yani sijui niwaambie kitu gani. Lakini Frank aliweza kuliona hilo na hakuweza kupoteza muda, chapa kanyanyua. Muda huo huo tukasikia sauti ya mlango ukigongwa. Haraka Frank akanishusha na pamoja tukaanza kujiweka sawa. We Frank, tangu lini nimeanza kufunga mlango? Ilikuwa ni sauti ya boss, yani baba yake mzazi Frank. Sio mimi baba, ni Anaya huyo. Alijibu Frank kisha akasogelea mlango na kufungua. Kwa nini mnajifungia mlango muda huu? Aliuliza boss baada ya kuingia ndani. Kwa upande wangu kweli sikuwa hata na cha kufanya, nilibaki nikitumbua tu macho nikimwangalia Frank. Walai nilikuwa nikitia huruma, yani kama mchawi aliyenasa kwenye kanisa analosali kila siku. Baba, ni Anaya ndio alifunga mlango, kisa tu nilimtania kuwa natoka na nitarudi kesho. Na ulikuwa unataka kwenda wapi? Na kuna kazi muhimu ambayo unatakiwa kukabidhi. Ba Frank alimuuliza kijana wake. Hapo kidogo nikapata kanafasi kama mimi kudakia. Bora useme wewe boss, labda atakuelewa. Mimi nimemwambia wala hajanielewa, ndio maana nimeamua kufunga mlango humu ndani. Bosi akaniangalia kisha akanipa tano na kuniambia, good job Anaya. Yaani huyu asikufanye kazi zikome, sawa? Yaani hata ikipita muda wa kumchapa viboko, wewe chapa tu. Hapo wote kwa pamoja tukacheka, kisha bosi akafanya kilichomleta na kuondoka. Siku hiyo mimi na Frank tukawa ni watu wa kuangaliana na kuchekeana tu kama hatuna akili nzuri. Yaani kama mtu angekuwa ofisini kwetu na kutuangalia mimi na Frank, lazima angeamini kwa mimi na Frank hatuna akili nzuri. Majira ya kwenda nyumbani siku hiyo nikapewa lift na Frank. Nyie, yaani huyu kama yuko na rangi saba jamani.
Yaani huyu Frank ambaye namuona siku ya leo ni Frank wa tofauti sana. Ni Frank wa tofauti sana na yule ambaye nimemzoea siku zote. Jamani, kaka anajali huyo. Kaka anajua kudekeza, yaani anabembeleza. Frank yuko romantic kuliko mimi mpaka inafikia hatua sasa mimi ndio najiona kama manuka fulani hivi. Siku ziliendelea kwenda huku ukaribu wangu na Frank ukianza kukua na kukua. Yaani tulijikuta tukiwa kama watu ambao wamejuana muda mrefu sana na labda ni wapenzi ambao wamejuana tangu utotoni mwao. Nikisema ndugu yenu nimeshikika, kwa kweli naomba mnielewe sana. Yaani nimeshikika mpaka nikiwa mbali na Frank naona kama sijakamilika hivi. Kuna muda mkiniangalia ninavyohangaika na huyu kaka, yani mtazani mimi ndio mwanaume alafu yeye ndio mwanamke wangu. Ikiwa ni siku ya weekend, siku hiyo nilikuwa zangu nyumbani tu. Sina ratiba nyingine yoyote ile zaidi ya kuwa nyumbani tu. Ikiwa ni majira ya saa 11 jioni, muda huo mimi na dada yangu tulikuwa tumekaa chumbani kwangu. Tulikuwa tunapiga stori za uongo na kweli. Ghafla simu yangu ikaita na Frank ndio alikuwa akinipigia. Kwa haraka naye mimi nikapokea simu na kuzungumza. Babe, hello. Hello babe. Hiyo hello babe ilitoka ikiwa na mahaba mazito sana. Yaani kwa mtu ambaye ameshawahi kufall in love ndio anaweza kunielewa mimi. Mimi na Frank tulizungumza kwa muda kisha tulipomaliza nikakata simu na kumwangalia dada yangu. Kuna nini? Mbona niangalia hivyo? Dada yangu aliniuliza baada ya kuona kuwa nimemkazia sana macho. Hamna kitu. Nilijibu kujibalaguza. Macho yako tu yanaonyesha kwamba kuna jambo. Niambie ni kitu gani? Kwa sauti ya chini nikazungumza kwa upole, nikazungumza. Frank anataka twende dina leo. Dada yangu akaniangalia kwa muda na kuniuliza, unataka huyu mzee akutoe hiyo miguu yako au? Yaani hapo hapo ana hasira na mimi. Yaani hii mimba yangu isiyokuwa na baba. Halafu wewe unataka kutoka usiku. Unamwomba ruhusa? Dada nawe sana muombaje ruhusa? Mimi nataka nitoke kisirisiri nisaidie mwenzio. Mimi sina shida, lakini baba yako unamjua Naya. Unafikiri kitu gani kitatokea? Mimi na dada yangu tukabishana bishana, mwisho dada yangu akajitolea kunisaidia kwa moyo wake wote. Basi my dears, muda wa saa 3 usiku nikajiandaa zangu na kwa msaada wa dada yangu nikafanikiwa kutoka nje. Muda huo gari la Frank tayari lilikuwa limepaki nje kwetu, hivyo nilivyotoka tu nikapanda kwenye gari na safari ikaanza. Mbona kama umetoka nje ukiwa na wasiwasi sana? Aliniuliza Frank tukiwa katikati ya safari. Nani mimi? Ako, mbona hakuna kitu? Usinidanganye bwana Naya, mimi nakujua sana tu. Kwanza staili yako ya kutoka nje sijaielewa kabisa, na jinsi ambavyo ulikuwa unaniwaisha mimi kuondoa gari ndo kabisa. Niambie ni kitu gani kinaendelea? Nimetoroka nyumbani Frank. Baba yangu hataki kabisa mtu kutoka nyumbani usiku. Yaani haya maisha anasema tutaishi tukiwa kwenye makazi yetu tu na sio makazi yake. Kwa nini sasa kuniambia jamani? Umekosea sana, wacha nikurudishe tu nyumbani kwenu. Sitaki kurudi nyumbani Frank. Mimi na Frank tulizozana sana, mwisho kabisa Frank akaamua kuungana na mimi. Siku hiyo Frank alinipeleka kwenye hotel moja nzuri sana, hotel ya 5 stars. Nyie. Sawa kwetu kuna hela, lakini sijawahi kufika kwenye hoteli nzuri kama hii. Hii ndio sijui niseme mara yangu ya kwanza nimeletwa hapa na bibi wangu. Wow, nilizungumza huku nikishtuka kwenye gari. Mimi na Frank tukaongozana na safari yetu ikaishia kwenye chumba kimoja hivi ambacho nje kilisomeka VIP. Kwa upande wangu nilikuwa nikifurahia kwa kweli. Karibuni sana. Asante. Karibu sana mpenzi, Frank alinikaribisha. Kwa kuwa kila kitu kilikuwa kimeshawekwa sawa kwenye chumba hiko, mimi na Frank moja kwa moja tukasogelea sehemu ya chakula na kuanza kula huku kwa utulivu tukipiga stori 1 2 3. Ila Anaya, ni kweli kuwa unanipenda sana mpenzi. Imagine umetoka nyumbani kwenu leo kwa ajili yangu. Alizungumza Frank na nilimwangalia kwa muda kisha nikazungumza. Frank, mimi nimeshakuwa mtu mzima ujue. Kuna muda wazazi wanatakiwa tu waelewe kuwa hawezi kuendelea kutuchunga kama watoto wadogo. Sikatai wao ni wazazi na wanafanya majukumu yao, lakini lazima wajue kuwa tumekuwa. Basi stories ziliendelea huku tukiendelea kula na kupiga stories za hapa na pale. Maizangu, ni mengi yalitokea ndani ya usiku huo, lakini nitawasimulia siku nyingine. Majira ya saa 2 asubuhi nilishtuka baada ya kusikia alarm ikilia kwa sauti ya juu sana. Haraka nikakurupuka, lakini nilishtuka zaidi baada ya kujikuta nikiwa nimelala na kujiachia kabisa, tena nikiwa mtupu kifuani kwa Frank. Nyie, kwanza nilihisi kama naota hivi, nikabaki nikiangalia huku na huku ili kuhakikisha.
Nilidiriki hadi kujichapa kibao cha mashavuni, lakini niligundua kuwa ni kweli na sio ndoto. Maana vibao viliniuma sana. Mama! Nilijikuta nikipiga kelele ya hali ya juu na kumwamsha Frank ambaye alikuwa anakoroma tu wakati huo. Nini wewe? Frank aliniuliza kwa jazba sana huku akihema juu juu maana alishtuka sana. Nimeisha mimi, nimeisha mwenzio. Ui, mama wangu jamani. Nimelala hapa. Frank. Hapo kwanza na yeye Frank ndo akashtuka. Yaani ni kama wingi la usingizi na yeye ndo likamtoka. Haraka kanyanyuka na kuanza kukusanya nguo ambazo tulikuwa tumezitawanya huku na huku usiku muda wa mechi. Tuvae tuondoke chap. Alizungumza Frank huku akiwa na haraka sana ya kunivalisha mavazi yangu. Hatujaoga Frank, lakini pia nafanyaje mwenzio? Naogopa sana. Sikiliza Anaya, vaa kwanza. Haya mambo ya kutaka kujua tutafanyaje, tutajua tukiwa kwenye gari. Kwa sasa hata mimi nimechanganyikiwa kama wewe tu. Yaani tayari nimeanza kutia doa ukweni jamani. Yaani hata kabla sijaenda kujitambulisha, Mungu wangu. Tuoge tu kwa kweli, hatuwezi kuzurura hivi. Frank bwana kwa sasa ananisikiliza sana mimi, wala huwa hanipingi. Kwa pamoja tukaingia bafuni na kuanza kuoga. Sema jana nimeenjoy sana mpenzi wangu. Yaani da, kuna namna nilikuwa naona kama unanikabidhi dunia nzima hivi. Alizungumza Frank na kunifanya nianze kuona aibu kwa namna fulani hivi. Nikabaki nikiangalia chini na kutabasamu. Unajua mama yangu, yani tena, unajua sana, yani umepitiliza. Najikuta nikicheka kwa sauti na kuzungumza. Acha mambo yako wewe. Wewe ndio unanikuza mtoto wa mwenzio Frank. Unajua mimi ni mdogo mwenzako. Frank akaniangalia kisha akanisogelea karibu zaidi na kushika kiuno changu vizuri na kufanya mimi na yeye tuweze kutazamana vizuri. Frank, ni nini hii? Nilizungumza huku mapigo yangu ya moyo yakiwa kasi sana. Yaani kuna namna tu najikuta kama nahitaji. Kuna namna nilikuwa najua nahitaji mche wa kisamvu utwangwe. Mbona moyo uko mbio kiasi hiki? Mama, shida nini? Frank aliniuliza huku akinicheka. Nyie, haya mambo bwana. Kwa kweli sijui yakoje. Imagine nina msala, lakini kwa wakati huo niliwaza kuuliwaza mwili wangu tu ambao ulishindwa kuvumilia joto ambalo lilikuwa likipanda sana. Ingawaje maji ya bomba la mvua yalikuwa yakiendelea kunilowesha mwilini mwangu. Basi wawili sisi tukaingia kwenye mechi nyingine ambayo ilitufanya tuwe wima wima tukiwa bafuni. Mbwa sisi walai hatukuishia hapo. Tukabebana na kwenda kitandani na mechi ikawa ya nguvu zaidi na mwisho tukapitiwa tena na usingizi. Mimi na Frank tulikuja kuamka saa 5 asubuhi, imagine. Tena tuliamka baada ya simu yangu kuita. Niliangalia simu yangu kwa uchovu na kupokea kwa dada wa Frank ndo alikuwa amenipigia. Yaani Flora ndo alikuwa amepiga simu kwa wakati huo. Hello Philo. Nilizungumza baada ya kupokea simu. Anaya, kwani wewe na Frank mlikubaliana kuwa leo hamtaingia kazini au? Hapo tena ndio akili ikakaa sawa. Kumbe ni Jumatatu, tena siku ya kazini nyie. Yaani leo ndio naelewa kauli ambayo unasema kwamba msichanganye mapenzi na kazi. Yaani nayaona yale yaliyotokea. Ah, jamani, sijui nisemaje. Walai tena, yaani Ngoswe penzi kitovu la uzembe. Oh, kwani Frank naye hajaja kazini? Sio wewe, sio Frank. Yaani baba amefoka sana, tena sana. Sijui utafanyaje lakini hakikisha unafika kazini sasa hivi. Sawa. Nilijibu na kisha mimi na Frank tukanyanyuka na kwa pamoja tukaingia bafuni, tukaoga, tukavaa na kuondoka kama mataila vile. Kuchanganyikiwa si kuchanganyikiwa, wawili sisi tukajikuta tukienda kazini pamoja na kwa mahaba mazito ya hali ya juu Frank akanibebea pochi. Mabosi ndo wanaingia saa hizi, alizungumza mdada wa mapokezi. Nilimwangalia lakini sikuwa na haja ya kumjibu. Yeye ni baba mzazi wa Frank. Kwa hiyo hii ndio muda sahihi ya kuingia ninyi kazini, si ndio? Aliuliza baba Frank. Daddy, I'm sorry, sikuwa nimekutaarifu. Anaya anaumwa tangu Ijumaa, hivyo leo niliamua kwenda nyumbani kwao ili kuweza kufanya ile project ya Kenya. Ni jumbe zako ndio zimetufanya tuje hapa kwa haraka, lakini Anaya bado hayuko vizuri mpaka mama yake alikuwa anataka kuja kuongea na wewe ili apumzike. Alizungumza Frank tena kwa sauti ya utulivu sana. Ila ili likaka jamani, tuseme tu ukweli, anajua kudanganya. Kwa hiyo mlikuwa nyumbani kwa kina Anaya, si ndio? Aliuliza baba Frank kana kwamba anataka kuhakikisha kitu. Ndio baba, alijibu Frank akiwa na wasiwasi sana. Kwa hiyo mlikuwa nyumbani kwangu na umekuja tangu asubuhi, si ndio? Ilikuwa ni sauti ya baba yangu ambaye alitokea nyuma ya baba yake Frank, na hakuwa peke yake, alikuwa na mama yangu. Nyie, nilihisi nikizimia jamani.
Muda huo wafanyakazi walikuwa wakituangalia kinachoendelea. Uongo umetuponza mimi na mai wangu. Imagine unadanganya alafu muhusika anatokea. Ah. Hata mimi msimuliaji mwenyewe hapa nimeogopa kuendelea kusimulia. Anyways, tuendelee. Kwa wakati huo hata Frank alishindwa kuzungumza, alibaki akiangalia chini maana amedhalilika vibaya mno. Haya, naomba ofisini kwangu sasa hivi, alizungumza baba Frank akiwa na hasira sana, kisha akaondoka na wazazi wangu wakamfuata nyuma. Kwa mwendo wa polepole Flora akanisogelea na kuniuliza, kwani mlikuwa wapi? Hata hivyo sikuona wazazi wako watu wamekuja. Kwa sauti ya kutulivu kidogo nikamjibu Flora, usijali Flora. Muda huo huo babake Frank akarudi nyuma kwa sauti ya hasira akaanza kulalamika. Unataka niwape nauli ya kuja ofisini kwangu au? Nimesema nifuateni ofisini kwangu. Mmesimama tu nyie. Mmekuwa wewe au? Mimi na Frank tukaangaliana kisha kwa mwendo wa polepole tukamfuata baba yake mpaka ofisini kwake. Nitaelezea kila kitu, alizungumza Frank pale na tulipoingia ofisini. Baba yangu alituangalia na kuzungumza. Kijana, kwanza kaa kimya. Nataka kuzungumza na binti yangu Anaya. Jana umelala wapi? Nyie. Ah! Moyo wangu ukafanya pa. Yaani mwili wote ukaanza kutetemeka. Sijui hata machozi yalitoka saa ngapi, nilikuwa nimeshtuka sana. Yalikuwa yanatiririka mashavuni kwangu. Unajiuliza kitu gani? Anaya, jana umelala wapi? Mama yangu aliniuliza, akanikazia swali ambalo aliniuliza baba yangu. Ghafla tu Frank akadakia. Anaya alikuwa na mimi. Mimi na yeye ni wapenzi. Namaanisha sisi tuna mahusiano na niko tayari kumuoa. We, hapo baba yangu akanyanyuka kwa hasira sana na ghafla tu akaniwasha kibao kimoja matata ambako ilikuwa kidogo tu nianguke, lakini Frank aliniwahi na kunidaka. Frank, stay away. Haya ni mazungumzo ya baba na mwana, alizungumza baba wa Frank ambaye aliona hasira baba yangu. Baba, haya sio maongezi. Maongezi gani ya mwilini? Lakini kosa la Anaya ni lipi? Kuwa na mahusiano na mimi au? Mnataka ukweli? Acha nizungumze kila kitu. Kitu gani kinasababisha mpige? Alizungumza Frank kwa uchungu mno. Baba yangu alimwangalia kisha akamuuliza, kwa hiyo unanipangia jinsi ya kulea watoto wangu, si ndio? Yaani unanipangia namna ya kulea binti yangu. Maana yangu sio hiyo baba, lakini umri aliofikia Anaya sio wa kupigwa kabisa. Yaani sio. Ni muda wa kuzungumza tu na sio kumpiga kama hivyo. Anaya ni mtu mzima na ni muda sahihi ya yeye kuchagua maisha yake. Baba yangu alijikuta akichukia mno. Kwa hasira akanishika mkono na kuanza alinishika mkono na kunitoa nje. Kila mtu alikuwa anatuangalia. Walai nilidhalilika sana siku hiyo. Frank watu walinihangaikia sana na kumtuliza baba yangu, lakini hakuweza. Mwisho nikapakiwa kwenye gari na kuondoka nyumbani. Tulifika nyumbani, baba yangu hakunigusa kabisa na wala hakuniongelesha chochote. Nilienda mpaka chumbani. Mwanzo mwisho leo kutoa mguu wako humu ndani. Yaani humu ndani utatoka kwa ruhusa yangu. Lakini baba, kazi inaendaje sasa? Hakuna kufanya kazi. Naona wewe na dada yako huu mwaka mmeamua kunitia aibu, si ndio? Sasa mwisho leo mtakaa humu ndani na nisione hata pua yako kwa sebuleni. Kisha baba yangu akafunga mlango na kufunga kabisa na funguo na kutuacha mimi na dada yangu tukiangaliana. Hivi wewe mzima kweli? Anaya, umeniponza sana mdogo wangu. Hivi ulikuwaje ukalala huko huko? Nimekupigia simu mfululizo lakini hukupokea hata simu yangu hata moja. Kwa wakati huo nilikuwa nina hasira sana. Niliishia tu kumwangalia dada yangu na kujitupilia kitandani kifudifudi na kuangua kilio cha hali ya juu tena cha kwikwi. Majira ya usiku mama na baba walikuja chumbani kwetu na kutuletea chakula, lakini baba hakuishia hapo. Alitupokonya na simu zetu kabisa ili tuweze kukosa mawasiliano. Hatimaye siku tatu zilipita huku mimi na dada yangu tukiwa tupo chumbani, yani tunaishi kama wafungwa vile. Majira ya asubuhi baada ya mama kutuletea chakula chumbani nikaropoka. Mwambie mume wako atugaie. Mama yangu bwana ni mwanamke ambaye hapendagi shida wala heka heka. Alichofanya ni kunishika mkono na kunipeleka paka kwa baba yangu ili niweze kumwambia mimi mwenyewe kwa mdomo wangu. Kwa muda nilikuwa nimechoshwa na baba yangu ambaye ilikuwa anatuona sisi mama watoto wadogo. Maana maisha yetu anatupangia. Watu tumeshakuwa tunatafuta pesa zetu wenyewe, lakini bado anataka kutuendesha. Nataka simu yangu na kesho nitarudi kazini kwangu kama kawaida. Nilimwambia baba tena kujiamini sana. Nakupa simu yako lakini pia sitaki kukuona humo ndani. Alizungumza baba yangu na mimi pasi na kufikiria mara mbili mbili nikajibu sawa. Baba yangu akanyanyuka na kwa hasira sana akaniangalia na kunikazia macho Na kwa muda akamgeukia mama yangu na kuzungumza. Hakikisha huyu msichana anakusanya kila kilichokuwa cha kwake, yani hakikisha aache hata nywele zake. Ah, mume wangu jamani, ni nini sasa? Yaani kisa simu ndo mfukuze mtoto jamani? Haya mambo yanazungumzika. Hebu tumweke ibilisi pembeni. Alizungumza mama yangu na kwa utulivu wa hali ya juu baba akadakia. Unataka uongozane naye? Naona huu mwaka mmeamua kunitia aibu sana tu. Dada yako yule pale kabeba mimba ambayo haina baba. Alafu leo hii tena huyu mwanasesele wako analala nje, tena nje ya nyumba yangu. Unataka nimwache tu? Lakini baba, wewe ndio unataka yote haya. Sisi ni watu wazima, tuache tuishi maisha yetu. Ulipofanya sasa inatosha. Lazima na sisi tuwe na majukumu juu ya maisha yetu. Yaani sisi wenyewe. Anaya watu nilizungumza kwa utulivu wa hali ya juu, lakini baba yangu sijui ilikuwa ni hasira kiasi gani jamani. Ghafla tu akanitandika vibao viwili mfululizo. Kwa wakati huo sikutaka hata kusikia tena maneno yake wala nini. Kwa hasira nikatoka eneo hilo na kwenda chumbani kwangu na kuanza kusanya kila kilichokuwa cha kwangu, huku nikiwa niko tayari kuondoka. Najua wengi mtanishangaa, lakini maisha ya kupangiwa kila kitu ni magumu sana, haswa ukiwa mtu mzima ambaye unajua nini unafanya. Dada yangu na mama yangu walijitahidi sana kunituliza, lakini walishindwa, kwani muda huo nilikuwa tayari nimeshaamua maamuzi yangu ambayo yalikuwa ni magumu sana, yani kuondoka nyumbani. Sikupoteza muda kwa kweli, haraka nikaita taxi. Ikaja kunichukua na moja kwa moja kunipeleka kwenye hoteli ile ile ambayo mara ya mwisho nilipelekwa na Frank. Ila sasa, yani nilijikuta nikipata chumba kile kile. Kitendo cha kuingia ndani ya chumba hiko nilijikuta nikikumbuka moments zote ambazo nilipitia mimi na Frank wangu kabla ya majanga kutokea. Baada ya kutulia kwa muda, nikampigia simu Frank wangu na kumwomba tuweze kukutana. Nikamwelekeza mahali ambapo nipo na kijana wangu wala hakupoteza muda. Akafika kwa muda mwafaka kabisa. Yaani Frank alitoka kazini kabisa kwa ajili yangu mimi mwanamke wake na nusu. Frank alipofika alinikumbatia kwa nguvu sana mpaka machozi ya hisia yalimtoka. Ukuambia mapenzi ni hisia, ndio haya sasa. Yaani ukiwa na mtu ambaye una hisia naye kama namna ambavyo unajikuta unajishindwa kujizuia, yaani machozi yatatoka tu kwenye situation kama hizi. Anaya mimi nikachukua muda wangu na kuzungumza na Frank na nikamueleza kila kitu ambacho kimetokea kwa upande wangu. Frank alinionea huruma sana na kuniambia, Anaya, iwe jua iwe mvua, kitu muhimu kwangu ni wewe tu. Kitu cha maana kwangu na kwenye maisha yangu ni wewe tu Anaya. Sijui nizungumze kwa staili gani ili uweze kunielewa, lakini nitafanya chochote kile ili nizeeke na wewe mke wangu. Alizungumza Frank wangu kwa hisia kali sana, ila nyie, niwaambie kitu, trust me, kupendwa raha sana. Mimi baba yangu hana shida kabisa, yani hapa anasubiri tuweke mambo sawa tuende nyumbani kwenu tu. Nilijikuta nikifurahi sana na kumkumbatia Frank wangu. Lakini kwa hali hiyo nafikiri ni bora kwanza baba yangu aende akazungumza baba yako kwanza. Wao ni wanaume na watu wazima, wanaweza kuelewana na kila kitu kitakuwa sawa. Mimi na Frank tulizungumza mengi sana, mwisho mimi na Frank tukaingia kwenye mechi tamu sana. Hii mechi ni nzuri sana kama utacheza na mtu ambaye anajua, alafu atumii nguvu, yani mtu ambaye aforce mambo. Baada ya mechi na kila kitu, mimi na mai wangu tukatoka nje na kwenda kutembea tembea kidogo, si mnajua tena. Wiki nzima ikapita nikiwa nakaa hotelini na mlipaji alikuwa ni Frank. Najua mtajiuliza inakuwaje nakaa hotelini na sio nyumbani kwa Frank. Iko hivi jamani. Ni mimi ndio ambaye nimekataa kwenda kwa Frank nikiwa na sababu zangu za msingi sana. Kwanza kabisa, nilitaka kwanza baba yangu awe mtulivu na akubaliane na Frank na asahau yote yaliyotokea. Siku moja nikiwa nimejilaza tu kitandani, muda huo simu yangu iliita na nilipoangalia ambaye alikuwa ananipigia ilikuwa ni namba baba yangu. Anataka nini kwani? Amenikumbuka au? Nilijiuliza kimoyomoyo, mwisho simu muda huo huo ikakata. Ikapiga tena na nikapokea. Shikamoo baba. Nilimsalimia baada ya kupokea simu yake. Anaya mwanangu, mimi mama yako, tuko hospitalini huko Aga Khan. Dada yako anaumwa sana, hali yake sio nzuri. Nilijikuta nikikurupuka pale kitandani kama mshale chap, nikavaa nguo na kuita taxi na kuondoka haraka. Kwa uwezo wa Mungu nashukuru niliweza kufika hospitalini salama. Nilikuta familia yangu ikizunguka huku na huku wakiwa wameshachanganyikiwa sana.
Mama yangu ndo alikuwa akilia kabisa. Hali hiyo ilinitisha sana na kunifanya niwaze kuwa dada yangu atakuwa na hali mbaya sana. Baada ya muda mama yangu alitulia na nikaanza kuzungumza naye ni kitu gani kilichomkuta dada yangu, maana alikuwa sawa kabisa. Hata asubuhi nilipozungumza naye kwenye simu ya mama alikuwa sawa na hakuwa na shida yoyote. Dada yako leo aliamua kuchukua maamuzi magumu ya kudai simu yake kutoka kwa baba yake, lakini pia alisema kuwa anataka kurudi kazini kwake na kuendelea na kazi, hawezi kuendelea kujifungia ndani kwa ajili ya mimba tu, utazani mimba ni kitu cha kutisha. Katika ugomvi wao kila mtu alionekana kuwa na hasira sana, na ndio hapo dada yako pressure ikapanda, ndio mpaka sasa unatuona tuko hapa. Muda huo huo nesi akatoka nje na kwa upande wetu tukamkimbilia kwa ajili ya kupata maelezo na maendeleo ya dada. Kiukweli mgonjwa anahitaji kufanyiwa upasuaji haraka sana kutokana na mtoto kufia tumboni, lakini pia yeye hana nguvu ya kupush. Yaani nguvu zimemwisha kabisa na option pekee ambayo ilibakia ni kuokoa maisha yake kwa upasuaji tu. Alizungumza nesi kwa utulivu sana. Sasa mnasubiri nini? Mtibieni binti yangu haraka iwezekanavyo. Alizungumza baba yangu kwa sauti ya kuchanganyikiwa sana. Baada ya muda mfupi tukaletewa karatasi la kusaini na baba akachukua jukumu la kusaini. Ila nyie, baba yetu anatupenda sana na kutujali. Yaani mngemuona jinsi ambavyo amechanganyikiwa, nadhani mngemuonea huruma. Baba yangu hakuweza hata kukaa chini, ni kuzunguka tu huku na huku akimaliza korido za hospitali. Nikiwa nimekaa na mama yangu, simu yangu iliita na Frank ndo alikuwa ananipigia. Kwa haraka nikapokea na kuzungumza. Uko wapi? Mbona nimekuja huko hotelini haupo? Frank aliniuliza, na hapo hapo ndo nikakumbuka kwamba sikuwa nimemwambia Frank kitu chochote kile ambacho kilikuwa kinaendelea. Basi nikatumia muda huo kumueleza kila kitu na pasi na kupoteza muda, Frank akafika hospitali pasi na kuogopa kitu chochote kile. Ila nyie mapenzi. Hivi kwa nini hamkuniambia mapema kuwa mapenzi ni uchizi hivi? Yaani Frank kama kazama, basi huyu kaka tayari yuko kwenye ardhi ya mwisho kabisa. Maana do mapenzi yake juu yangu hayajifichi kabisa. Baada ya masaa kadhaa upasuaji wa dada yangu ukakamilika na Mungu mwema, dada yangu akatoka akiwa salama salmini, ingawa bado hakuwa na hali nzuri kiasi. Wiki nzima ilipita huku tukiendelea kumuuguza dada yangu ambaye hakuwa akizungumza hata kidogo, alikuwa ni mtu wa kutazama tu. Siku moja tukiwa chumbani mimi na dada yangu, dada yangu alizungumza kwa uchungu sana. Namchukia sana baba, namchukia. Yeye ndio sababu ya kifo cha mtoto wangu, ninamchukia. Niliweza kumuelewa dada yangu ambaye alikuwa na maumivu makali mno. Hata kama alikuwa anaenda kuwa single mama, lakini bado alimuhitaji sana mtoto wake. Na alikuwa tayari kuitwa mama hata kama ni single mama. Siku hiyo sikuzungumza kitu, nilimwacha tu azungumze maumivu yake ya moyoni. Ikiwa ni siku ya weekend, siku hiyo baba yangu aliitisha kikao cha familia nzima, tukaenda kutana pale sebleni. Poleni sana kwa kuwaita ghafla namna hii, lakini imenipasa mimi kuitisha kikao hiki kwa ajili ya kuweka mambo sawa. Najua hapa katikati yametokea mambo mengi sana na naomba nikiri kwa mimi kama baba yenu nimekosea sana. Nimewakosea sana wanangu na familia yangu kiujumla. Msamaha wako hauwezi kurudisha mtoto wangu. Alizungumza dada yangu kwa sauti ya hasira sana. Nilijitahidi kumtuliza lakini wapi. Anaya, mwache dada yako azungumze ya moyoni. Labda anaweza kuwa sawa. Nimewakosea sana watoto wangu. Huo ni ukweli ambao hauwezi kupingika. Lakini baada ya yote mimi ni baba yenu ambaye najali tu watoto wangu. Ni baba ambaye najaribu kuweka maisha ya watoto wangu sawa pasi na kujua njia nzuri ni ipi. Huku nikisahau kuwa nyie tayari ni watu wazima na sio watoto tena kama ambavyo nimewazoea. Alizungumza baba yangu na kwa utulivu mno na kwa upole wa hali ya juu sana, walai nilimuonea huruma sana. Baada ya kusema hayo yote, naomba niseme kwamba naomba sana sana mnisamehe watoto wangu. Nisameheni mno, mke wangu pia, naomba unisamehe sana. Sikuwa nikikusikiliza. Alizungumza baba na kutaka kupiga magoti, lakini kaka yetu mkubwa akamwahi na kumfanya asipige magoti. Kwa upande wa dada, yeye alinyanyuka kwa hasira sana na kukimbia chumbani na kwenda kujifungia huko. Mwacheni, anahitaji muda wa kuwa sawa na kuweka akili yake vizuri, alizungumza mama baada ya kaka kutaka kumfuata dada. Baba akaniangalia kwa muda kisha akazungumza. Anaya, kuanzia sasa hivi, yani muda huu, unaweza ukaendelea na kazi zako.
Nimeshazungumza na bosi wako, lakini pia unaweza kuendelea na mahusiano yako na Frank. Nimegundua kuwa yeye ni mwanaume bora sana na mwema sana kwako. Nyie. Yaani nilijikuta nikifurahi mno. Nilijikuta nikipiga sarakasi mbele ya familia yangu kutokana na furaha ambayo nilikuwa nayo kwa wakati huo. Lakini muda huo huo tukasikia sauti ya kilio cha hali ya juu cha dada yangu. Ni wazi alikuwa na maumivu makali mno. Baada ya wiki moja kila kitu kilikaa sawa na dada yangu akamsamehe baba na maisha yakaendelea sasa. Tukaanza kutoka out sasa mimi na dada yangu, maana baba amekuwa akitulinda sana. Hata mitoko ilikuwa ni kazi sana kwenda. Yaani ilikuwa ukitaka kutoka lazima uombe ruhusa kwa baba, na ukipewa ujue unapewa masharti sana. Hatimaye maisha yalibadilika na kuwa ya furaha mno. Nikiwa nipo ofisini siku hiyo, Frank na baba yake hawakuwepo. Walikuwa wameenda kwenye kikao kikubwa sana. Nilitoka kwenye chumba changu cha ofisi na kwenda mapokezi ya sekretari nikiwa nina shida ya kitu ya kiofisi. Samahani, nilikuwa naomba uniskanie zote hizi karatasi za file la papo kisha unitumie kazi, nataka kuimalizia. Nilipomwambia mdada huyo wa mapokezi ambaye ana nyodo sana. Nina kazi zangu nyingi sana, labda kesho, alijibu mdada huyo huku akiendelea kuchezea simu yake. Una kazi gani zaidi ya kuchezea simu yako hapo? Naomba unisaidie sana. Hiyo ni kazi ya muhimu sana, natakiwa kuimaliza leo. Nilizungumza kwa utulivu kabisa, lakini huyu mdada sijui ana shida gani na mimi. Walai, yani maana alipanic na kuanza kunifokea utazani ana kisasi vile. Nimekuambia dada kwamba nina kazi zangu, mbona uelewi wewe? Au kwa sababu unatoka na mtoto wa boss na wewe ndio unataka kujifanya boss? Nina kazi zangu sawa? Hiyo kazi yako nitafanya nikipenda au nisipopenda, sawa? Sijui hata furaha itokea upande gani, ghafla kajibu. Kwa kuwa unataka kufanya kazi kwa muda wako binti, kusanya kila kilichokuwa cha kwako kisha uende. Hatua yako ya kufukuzwa kisha uende. Naona hatua yako ya kufukuzwa kazi imekufikia. Itakukuta nyumbani. Hapo mdada wa watu alihisi kuchanganyikiwa mwaya, alianza kuomba msamaha mfululizo tena mpaka magoti kapiga. Unajua wewe binti unadharau sana. Tena wala hauangalii unazungumza na nani. Uangalii unaongea maneno mazito kiasi gani. Haya, niambie sasa. Hivi una kazi gani ambayo wewe inakufanya inakubana mpaka uweze kukataa kazi anazokupa wifi yangu? Kwa mara ya kwanza Flora akakutana na wifi, sio BFF. Kwa ambavyo tulikuwa tumeshazoeana. Nyie, nilijikuta nikifurahi sana, nikabaki nikitabasamu tu. Abujubuju, jamani best yangu huyu. Siku ziliendelea kwenda huku mapenzi kati yangu na Frank yakiendelea kuchanua tu. Yaani nilijikuta nikiwa ni mtu mwenye furaha sana. Frank alinifanya nijione kuwa mtu special, mwanamke wa kipekee. Baada ya muda familia yake na Frank ilikuja nyumbani kwetu na kuleta posa. Na baada ya siku kadhaa mahali katolewa na nikavishwa pete ya uchumba. Pete ya uchumba. Washikaji zangu kweli hawaamini kama mimi namiliki mwanamke mzuri kama wewe, alizungumza Frank. Muda huo mimi na yeye tulikuwa tu kitandani tumechoka baada ya kutoka kwenye mechi 3-0. Ila we baba unapenda kugamba jamani. Sasa mimi nina uzuri gani? Anaya, we ni mrembo sana, ndio maana watu hawaamini. Sema tuachane na hayo. Nafikiri tufanye mpango wa ndoa tu chap chap. Chap chap nikuchukue mazima. Nataka niwe na kuona kila muda, kila wakati, kila siku. Yaani sijui nielezaje mama. Ni wewe tu baba yangu, mimi niko tayari. Nilizungumza kwa madaha sana na pasi na kupoteza muda nikamvamia mtoto wa baba mkwe mdomoni na kujinywea kinywaji cha asili. Sikuishia hapo, nilihakikisha kuwa mechi ya wakati huu ni mimi ndio ambaye naichezesha na naweza kusema kuwa niliweza halafu nikaweza tena. Mechi ilikuwa kali sana na baada ya muda wote huo tukapitiwa na usingizi. Baada ya miezi mitatu hatimaye siku ya harusi ilifika na binti yenu hapo nilibadili dini na kumfuata shemeji yenu Frank ambaye yeye alikuwa ni Mkristo na familia yangu haikuwa na kipingamizi kabisa. Frank Madiha, uko tayari kumuoa Anaya kuwa mke wako halali kwenye shida na raha, uzima na ugonjwa, utajiri na umaskini? Nimekubali, alijibu Frank wangu tena kwa sauti ya juu sana akionyesha ni kiasi gani ananipenda mno. Kwa upande wangu na mimi nikaulizwa, nikakubali na hatimaye mimi na Frank tukawa mume na mke wa halali kabisa. Ila nyie, kuwa na dada ni raha sana. Sasa wangu mwaya alifanya kila awezalo Yaani alitukatia tiketi mimi na Frank ya kwenda Italy kwa ajili ya honeymoon. Nyie, dada yangu ni dada na nusu, ameweza alafu ameweza tena. Ndani ya mwezi mmoja tu mambo ya katiki, Anaya mimi nikarudi Dar nikiwa na katumbo changu, yaani mama kijacho. Kikweli namshukuru Mungu, ndoa yangu imekuwa ni ya amani sana, ndoa ya upendo kuliko huo upendo wenyewe. Mpaka hapa Patricia Damas anatuambia kwamba hapa ndipo mwisho wa simulizi hii itwayo Kaka Kauzu Jamani. Hana la ziada la kutuambia, ila Mungu awabariki sana na awajalie mahitaji ya mioyo yenu. Karibuni sana Simulizi Mix Entertainment, muda na wakati mwingine kupata simulizi nzuri za mafundisho mbalimbali kama haya.